Madaktari wanaongea Kizungu, Gaucho anataka kuongea Kijaluo. Hiyo haiwezekani, haiwezekani.
Is there anything wrong with your head?
Watu madaktari wa Mama Lucy mgome,
God forbid.
hamwezi ongozwa na mtu wa class 1. Mimi ni standard 8 dropout, Gaucho ni standard 1, amesoma mwaka moja. Gaucho angepewa kazi ya usoja, atafute magoons. Kazi ya Gaucho ni kutafuta magoons, wale wametrain mzuri, atafuta goons. Angepewa kazi ya usoja.
Okanga, mbona leo umechangamka hivi? Unajua hatujakuzoea.
Sijaiona hii bunge imejaa hivi,
Hata mimi leo nimefika hapa nataka kuelewa mambo inaendanga aje.
lakini leo imekuja kuona mtu wa standard 8.
Tafadhali usianze matusi, hatujakujia huku madharau kijana.
Si mmejaa,
Wewe wachana na sisi my friend, hatuna time ya kupoteza, ingia kwa mada direct.
mnakuanga hapa nyinyi.
Jesus.
Sasa juu leo tumekufanyia tu favor tukajaza bunge, ndio unataka kuongea mambo chafu hivyo?
Si watu wa degree wako hapa, si watu wa diploma wako hapa, wamekuja kuona hii sura mbaya.
Yes. Yes.
Sura kama ni mbaya hiyo ni yako, sisi haituhusu mahali. Mkutano ikiisha tutakuacha nayo huku.
Na hii bunge nikianza kwa kamera walisema mimi ni mwendazimu. Leo hii mwendazimu amefanya watu wa form 4 wanapata faida.
Okanga, wacha kutuwestia time bana. Si leo hata utumie akili uone bunge iko na university material UBF.
Niliwaambianga kuna vitu mbili tofauti. Kuna akili ya masomo ni ya kuzaliwa.
Ni nani amekuulizia hiyo sasa? Hii tabia uko nayo sio mzuri, utafanya wageni wasirudi huku tena.
Ituhusu.
Okay, ni sawa. Wewe tuambie ni akili gani unatumia tumalize hii story saa hii.
Mimi sina ya masomo, niko na ya kuzaliwa.
Basi tumesikia, wacha kila mtu atumie ile yenye yako nayo. Hiyo yako sisi hatujakuomba hata.
Na hii ya kuzaliwa ndio inafanya mnakuja hapa nyinyi wote.
Kwa nini sisi ndio tulikuambia usiende shule? Watu wakiingia class, wewe ulikuwa unacheza bano.
Watu wananidharau hapa, mimi ni class 2.
Hiyo ni kawaida, zoea my friend. Cause wakianza sahi kuongea fluent English, wewe utajibu nini kusema tu ukweli?
But wewe ni university, umeshakuwa na wakili kama Danson Omar.
Sasa nafanyia nini lawyer na mimi nimesoma nafuata sheria, sio kama wewe notorious?
Penda mtu kwa sababu ya polisi zake.
Unajua Okanga, hii kiburi yako ndio ilifanya ukanyimwa nafasi kama ile ya Gaucho.
Madaktari wanaongea Kizungu, Gaucho anataka kuongea Kijaluo.
Hiyo haina shida bana, bora communication inaendelea. English sio lazima.
Hiyo haiwezekani.
Wewe ulisikia wapi ati haiwezekani? Kwani unataka interpreters wapate wapi kazi kama kila mtu atajua English?
Haiwezekani. Watu madaktari wa Mama Lucy mgome. Hamwezi ongozwa na mtu wa class 1.
Mtu akikusikia anaweza dhani wewe ndio umesoma English vizuri kushinda huyo Gaucho.
Mimi ni standard 8 dropout. Gaucho ni standard 1.
Ebu acha madharau wewe, unamaanisha nini ukisema ati Gaucho ni mtu wa standard 1?
Amesoma mwaka moja.
Sasa juu amesoma mwaka moja na wewe umesoma miaka 8, hafai kupewa kazi afanye.
Gaucho angepewa kazi ya usoja.
Unaongea chafu walai, haufai kusema hivyo. Si unajua vijana wengi hatuna kazi.
Atafute magoons. Kazi ya Gaucho ni kutafuta magoons. Wale wametrain mzuri, atafuta goons. Angepewa kazi ya usoja.
God forbid.
Yaani tuseme wewe unadharau Gaucho na humtakii bahati na vile watu wanampenda huko.
Ni kama saa hii kutoa Gachagua Mount Kenya.
Mtoa watamtoa tu, usicheze na Wakenya, hao ni viumbe tofauti.
Sio kitu rahisi.
Wewe nawe ni pasta. Sasa mambo ya siasa inakuhusu aje hadi unaongelelea kwa TV?
Unaweza kuwa upendi Gachagua lakini hauna option.
Jesus. Jesus is Lord.
Mheshimiwa, hebu sikia mambo prophet anasema, tena hana aibu na vile yeye ni mchungaji.
I want to go to heaven.
Najua hiyo, hata hakuna mtu anafaa kuenda mbinguni, so usitukumbushe hata.
Please bear that in mind. I want to go to heaven.
So kama wewe unapanga hivyo, then kaa mbali na siasa, cause hii kuingia nayo mbinguni haiwezekani.
Anything hapa hapa, kama hata ni uongozi huo ikae.
You are a liar.
Basi jipe shughuli, hata unafaa kuwa unaishi kanisani. Wacha watenda dhambi tupambane na hii mambo.
Mmenielewa?
My friend, hata huwezi eleweka, cause huwezi tuambia ati hakuna dhambi uko nayo na wewe ni human being kama sisi.
As far as I'm concerned, my mind is very clear.
Tumesikia. Na sasa for example, tukupatie nafasi uwe president wetu, tutarajie nini from you?
Nikiwa huko nitamtumikia Mungu and I will do what God requires me to do.
Uko sure? Cause hao wenye wako pia waliongea tu hiyo maneno unasema, lakini after kuingia hapo wacha tu.
Uniombee Mungu afanye mapenzi yake.
Nice.
Lakini haitakuwa rahisi cause hata nasikia Uncle Sam alikuwa huku ndiye ameondoka tu saa hii.
Wacha aendelee akitafuta pesa ingine arudi.
Wewe Gachagua cheza chini, usiwahi ongea hivyo tena. Imagine hakuna pesa za kuchezea saa hii.
Jana amesaidia watu ya Murang'a na muomba akipata nafasi akuje pale Nyeri. Watu huko wanamhitaji wapate kitu ya kukula.
Na mbona wewe usiwapatie at least wasitegemee tu hiyo ya Uncle Sam?
Watu wanangoja pesa yake, wanangoja sana.
So unataka kutuambia kuna venye wameingoja ile serious as if ni lazima walipwe wakienda mkutano ya rais?
Aweke pesa ya kutosha.
Surely. Surely.
Mimi tu ndio nimetaja Uncle Sam, wewe unaongelea nani kwani?
William Ruto.
Guy, wewe utaniletea shida. Unajua mimi hii time yote sijajua mtu unaongelea ni mheshimiwa rais.
AKA Githinji.
Oh my God.
Wewe tulia walai. Mi naona hii akili mnatumia hapa italete shida, itabidi mmeificha.
Unasema sisi tuko na akili ndogo.
Exactly.
Mimi sijasema, ndio nasikia wewe ukiambia watu tena kwa sauti ya juu sana.
Unatudharau sana.
Wacha kuniwekea maneno kwa mdomo, kila mtu anajua mimi sijaongea hiyo.
Hey!
But Willy, leo nimeshtuka sana kusikia ati unaitwa Mheshimiwa William Ruto aka Githinji.
Shetani ashindwe.
Ukweli sio jokes, hata sahi bado najiuliza mbona tu upewe jina Githinji kwa nicknames zote?
Shetani ashindwe mfululizo.
Hii jina sio poa, si unaona tumekemewa vikali sana.
Na bado.
Willy, hebu imagine inasemekana ati ndio kuanza tu mambo bado. Lakini pia wewe unanishtua my friend. Utafurahia aje wakati unachafuliwa jina?
Don't argue with a fool.
Hiyo haiwezekani Willy. Ukitulia sana watakuchezea, lazima pia wewe uonyeshe we sio mnyonge.
People will not know the difference.
Bado sijaelewa hiyo quote. Hebu rudia kwa lugha ya taifa please.
Yaani usijibizane na mtu mjinga. Watu watakosa kujua nani ni nani.
Okay. Now your head correct.
Kumbe hata mwenye anatetea tu bado ni problem. Yaani hata yeye mwenyewe hajali.
Nataka tukuwe na maandamano moja ya kumaliza hii maneno yote pamoja.
Huyu hata ni don't care. Imagine ana shout at yeye bishanangi na fools on a live TV session na hata ashtuki.
Kwa sababu hatuwezi kuwa na maandamano hii ya leo ya mafuta. Kesho tunaweka ya masomo, kesho tunaweka ya nini. Hii maneno yote tunataka yote tuweke pamoja.
Kwa nini sasa tujumuishe yote hiyo pamoja? Unajua itaisha haraka na huyu jamaa hata ashtuki.
Because it will involve the Gen Z, it will involve all of us, Linda Mwananchi, kila mtu.
I say, what are you talking about?